Piteni hapa. Naomba mnisikilize vizuri sana. Kwa sasa nyinyi mmeshakuwa. Kwa hiyo sihitaji nione mkianzisha mahusiano na vijana wa hapa. Mmenielewa eh?
Sawa mzee, sisi tumekuelewa.
Mwanangu, kama alivyosema baba yenu, naomba mumuelewe alichokiongea. Sasa hivi dunia imeharibika, kuna maradhi yametambaa, yako mengi. Sio, mmemuelewa baba yenu?
Sawa mama, tumemwelewa baba.
Na watoto wa hapa wanarukaruka sana na ni majeuri. Sasa sihitaji mwanangu nami aingie kwenye misingi hiyo.
Sisi tumekuelewa mzee.
Mume wangu, hivi kosho mzima kweli?
Hizi sio mbovu. Ngoja tuchome, tutafuna wenyewe.
Hivi mume wangu, mimi nilikusapoti tu kwa ile kauli yako ya pale, lakini mimi sijaelewa kwa nini watoto uwaambie wasitafute mwanamke au mchumba wa kijiji hichi, utaki wakawana?
Mimi naelewa vizuri watoto wa hapa.
Sawa, tunawajua, lakini mimi nina zaidi ya miaka 25 niko kijiji hichi, sijawahi kusikia tatizo lolote la watoto hapa, sijui hivi sijui vile, sijawahi kabisa. Sijajua kwa nini ulisema vile.
Mimi nimezaliwa katika kijiji hichi na naelewa matatizo ya hichi kijiji. Sitaki wanangu waingie kwenye uhasama wa kijiji.
Basi sawa.
Wanangu, sasa hivi mmeshakuwa wakubwa na kijiji hiki mnajua tabia zake zilivyo, na mimi ninachotaka kwenye moyo wangu muheshimu wakubwa. Shanaelewa sijui, awe mwanamke awe mwanamume, mkubwa akikukataza neno jua katukataza mzazi wetu, na hata mdogo kama kakukataza jambo usiseme we mtoto unaweza ukanikataza mimi. Hapana, jua mtoto yule kakukataza wewe ni mkubwa vile vile. Shanielewa sijui?
Asante mama kwa maneno yako mazuri, nitayafanyia kazi.
Mama, kama unavyotujua hatuna hizo tabia, na kama ukisikia basi utuite na utuulize wenyewe.
Sawa wanangu, najivunia kwa nyinyi. Mmenielewa eh? Najivunia sana kwa watoto wangu, ila mimi mama na umuhimu kukupeni somo. Mimi na majukumu ya kukuelezeni wanangu maisha ya duniani. Mmenielewa sijui? Haya, nafikiri mimi nimemaliza kwa hayo.
Hivi bro, unazichukuliaje zile kauli alizozungumza mzee leo? Kutupiga stop sisi kuanzisha mahusiano na mwanamke wote katika hiki kijiji.
Ndugu yangu, ile ni kauli tata sana. Hiko ndio kitu ambacho hata mimi kinaniumiza kichwa. Lakini yule ni mzazi, unajua. Katika kutuambia hili swala itakuwa kuna kitu hapa amekiona. Kwa sababu huwezi jua mzee ameongea ile kwa maana hii. Lakini sisi unajua watu wa kiume na kwa umri ambao tumefikia hatuwezi kuishi bila wanawake. Huyu mzee itapelekea huyu vijana wake sasa Itasababisha sasa tuanze kupanda minazi, na hii itakuwa sio sawa kwa upande wetu.
Mimi nimekuelewa bro, au nakuelewa bro. Lakini kufuata sheria zake alizoziweka zote tumezifuata, lakini sio kwa hili.
Shado, unajua siku zote nazi haishindani na jiwe, na ule ni mzazi. Inawezekana katika hiki ambacho anatuambia kina maana kubwa sana, japokuwa hataki kutuweka wazi katika hili.
Bro, na kwa wasichana wote wa kijiji.
Hilo ndio swali ambalo hata mimi nakosa kabisa majibu yake.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ukimwona mzazi anakuambia kitu au vipi bwana, ujue kuna kitu ambacho amefanyaje, amekiona au vipi bwana. Kwa hiyo msikilizeni mzazi wenu anasema nini. Ni hivi.
Kama nangu umeongea pointi sana. Oe, vipi? Zetu acha kujilegeza kisiki nini?
Sasa tumefikisha chini ya mnanasi kabisa pale. Azio ni mtu. Labda mtu yani aende kwa nia kabisa hapo hivi.
Kweli?
Ila sasa blaza, unaonaje wale watoto kule? Tunakuta kisimani ile.
Hapo baba umenikumbusha kitu ndugu yangu hapo. Wale watoto inabidi tufanye jambo, sio kuacha hivi hivi. Sababu watoto sasa wangu wamependeza, watoto liembu liembu. Alafu kijiji kizima hiki mwanangu sasa hivi ndo wanatikisa wale, unajua ndugu yangu. Yaani pale lazima tufanye jambo pale.
I like. Yaani hisia ghafla tu zimeniingia.
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja, asili ya watoto wa kike walivyo. Unaona pale walipo sasa hivi pale. Ndani ya miezi 6 7 ijayo wale wanabadilika.
Na hilo sio la kuniambia.
Na akimpata mtu mwingine wale sisi tutaonekana maboya.
Tutaonekana kama mafala, sio maboya, yani tutaonekana kama mafala.
Alafu isitoshe watoto wa kike wale walivyo. Unaona sasa hivi walivyo pale, ndani ya miezi 6 7 mbele wakija kubadilika akimpata mtu mwingine, sisi ndio tunaonekana mabweke, atatuletea dharau.
Dharau kweli?
Kaja kuonekana sisi hapa wewe jogoo pande mtunga katutania nganga kukamia tunakamia, si unajua?
Kuna sio utujua bro.
Sema nikupange. Wangu Saida pale.
Ah, blaza. Sasa mbona kila sehemu ambapo unaniwini wewe tu?
Na kuini vipi wangu Saida?
Ah, blaza wewe.
Mimi wangu Saida nishawahi, sina maneno.
Sasa
Ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo kaka.
kwani wewe usichukue mdogo mimi kaniachia wewe?
Sitaki. Mimi ndo nimempanda Saida sasa. Hayo mengine utajua mwenyewe. Twende.
Wewe blaza, kila sehemu nifaona niwahi kuniwini tu yani.
Twende kaka.
Ah.
Jenga, umeamua mwenyewe turudishe mahusiano yetu. Kwa hiyo mimi sitaki tena hapa nione jobi jobi nyingine hapa.
Mbona unakuwa na wasiwasi wakati mimi mwenyewe ndo niliopanga kurudisha mapenzi yetu?
Sasa mbona unaniangusha? Sasa leo ukiwa na wasiwasi nakuaje? Yale yamepita yale zamani usiyakumbukie tena bwana.
Basi sawa. Mimi acha niende.
Sawa. Karibu tena. Nakupenda.